Yourself a celeb. Which celeb are you people telling us? Siku hizi mnaringa kama mataka mtu. Because pia God anakuambia, Nyakwar, nimekuwa nikikupatia. Wewe unapea nani? Unapea nani? Juzi nimeingia kwa platform nyingine nikapata huyu mdem ni msichana mwingine anajipost akidance sana wimbo za Catholic. I think ako na shida ya shingo. Imagine unaenda kwa comment section. Comment section wanatuzi hadi mlemavu. Hati huyu mtoto, huyu msichana kwani shingo imekaushwa na welding. Na unaona ni huyu mtoto ni mtoto mwenye hayuko sawa. Yaani unatusi hadi mtu mwenyewe. Comment section. Kama hujapata mtoto, I swear to God. Sindi utangoja kidogo nitakuchukua. Huyo Lilian. Mimi hata sikujua anachangiwa nini huyo msichana. Nilimuitisha tu namba. Nikamwambia nisaidie na namba yako, nikutumie kenye niko nayo. I swear na akasema asante. Wewe ukienda kwa video za huo mtoi na unaona hayuko sawa. Imagine unatusi hadi mtu mwenye hayuko sawa. Unatukana mtoto mwenye amezaliwa hivyo. Unatusi huyo mtoto kwa comment. And you are a parent. Or you want to get kids. Muna troll hadi mtoto mwenye hayuko sawa, hata wewe unaona tu mdema alizaliwa hivyo. Una troll mtu because haujawahi zaa mtoto. Nyinyi mnajuanga kweli uchungu ya mtoto? Eh? Ushaenda kudeliver mtoto na unazaa kiwete. Unajua venye kulea mtoto mwenye mlemavu ni depression. Hata hao mama wenye huwa mna troll watoi wao. Mnajua what they go through a lot in life. Amjui. Saa zingine umechukua type, you are typing in, you use your phone to insult mlemavu. Uko sawa kweli? Uko sawa kweli? Ango muti. Alumsi naenda home na kupelekea hizo vitu. Friday, huyo jamaa nitakutana naye town. So have faith and have friends. Usiwahi jiona uko na do. Everything you have, God can take it within no minutes and you be nothing in this world. Baby, niko sawa. Chochote yenye uko nayo. Kuna wengine wetu tulijua hata nguo hatuta afford. Kuna wengine wetu tulijua hata nywele hatuwezi shuka. Kuna wengine wetu tulijua kwetu imeisha. Lakini with no minute, God anakuja tu kwa watoto wa huyu mama. Huyu mama analia. Unapata mamako amekaa kwa lake, anatoa scales za samaki besheni kama 5, mamangu anatoka na 20 bob. Juu ana uwezo. Akipiga picha mwenye angefaa kumsaidia she's no more. Watoto wenye wamebaki washageuka venye wamegeuka. Mwenye amebaki hapa ni mimi. Mimi mwenyewe getheri iko mwagika. Nauliza Mungu nitaanza na wapi? Mama analia. Mungu amepatia watoto but wote wamegeuka kitu kingine. Unarudi unajiongelesha kimaono. Unaambia Mungu natamani nikue hivi. God, natamani niweke mamangu steam. Natamani hata huyu mamangu a smile. Natamani siku moja pake apate hata 20 bob. Ninawarudilia. Wacha kudharau mtu. Chochote uko nayo ni yako. Ukuwe na nini hizo ni zako. Kenya naweza waambia, be smart in brain and appreciate everybody and pray to each other because you don't know your tomorrow. You don't know your tomorrow, I swear. You don't know your tomorrow. Wacha kutusi au malemavu mnaona online. You are typing, you are going to somebody video. Unaanza kutusi huyo msichana. Ati kwani we shingo yako ime na welding. Na unajua huyu mtoto ni mlemavu. Unatusi hadi mlemavu because unajua yako kuisha, you will never get kids. Na ndio unajiuliza, why me God? Why me God? Why me God? You asking yourself so many questions because of what? What you are trolling people and you want God to lift you higher. You are insulting people kids and you want God to lift you higher. Unaona watu ni matakataka and you want God to bless you. God atakubless ndio, lakini hautaenda sana. Hautaenda sana. Kitu ya kwanza, God hapendi wivu. Kitu ya kwanza, God hapendi kudharau au malemavu. Kitu ya kwanza, chochote uko nao ni yako. Wangapi walikuwa wamenunua magari wanamwagia watu maji? Mvua imenyesha lakini anakumwagia maji na gari yake akipita. Hata hii kumaliza 1 year, gari ilipata accident. Juu umenunua gari uteshe wenye wanatembea na mguu. Ukipata watu wamevaa nguo za white, unawamwagia maji.
Hizo magari ziko wapi? Ziko wapi? Kiburi ziko wapi? Hakuna mtu anajua kesho yake. Kama mimi ni Nyakwar, leo naweza surprise my mom with this television. I swear to God. Hakuna mtu anajua kesho yake. Hakuna. Hakuna. Kama ushaiangalia kwenyu na ukapiga hesabu na ukaanza kutoa machozi, you can't even hate people. You can't even talk bad for the people who help you. Love you too, darling. I love you too. Kama umewahi piga hesabu ya kwenyu, vile kwenyu inakaa, huwezi tukana mtu. Na kama God amekubariki, usiwahi fanyie mtu madharau. Greet people well. Talk to people vizuri. Kuna watu wanaitwa sisi, we have fans outside there. Fan kukuongelesha, usijione you are very important than huyo fan mwenye anakusalimia. Some of us tuko na kiburi sana because these people who made us the way we are today is the people tunaonanga kama maumbwa. By the way, mtu amekuja tu in a polite way kukusalimia tu, unamtusi ama unamuignore. Kama hutaki kusalimia mtu, hata afadhali ucheke na umwambie ama niko busy. Umeoshwa na same same tapas, umejulikana na same same these people, but you cannot even say hi to them. I swear to God. Yes, naangalia my love. This same same people hawa ndio wamekuweka the way you are today. Na saa hizi una feel like hautawahi rudi chini maisha yako yote. Hautawahi. Mimi mafans, mimi nakutana na mafans, but Kenya mimi huwa nakataa ni picha. But na naenda na mwaga namwambia kibe, please forgive me, but sitaki tu photo na nakupenda sana. Fan anabaki anacheka. Lakini wewe unaona fan hadi unakimbia. You think who you are. Huyu Mungu mwenye alikufanya watu wakakujua, the same same God can drop you down. Mnapatanga lakini mnasahau vitu za nyuma. Mnapata pesa mnasahau vitu za nyuma. Mnasahau mahali watu wamewatoa, mnasahau nyuma mahali umetoka. Kuna sisi ni wale tulitoka mbali, tumesaidiwa hapa na ma gifters. I swear to God hawa kina Ken. Nauliza hata weekend unaweza kaa hata 3, hata simpigi simu. Nikiwa na emergency sana. But wako na Nyakwar all the time. Because me sijai disrespect the people who come through my life. I will never. I will never. Maybe sikujui. Isikuwa unakuja kwa platform yangu nikupende because you have money. No. Mbona nisikumbuka zile zilikuwa unanipatia hapo nikiwa takataka? Sasa umeniosha, sasa sikutambui because unipei pesa. So nakupenda because unanipea pesa. When you don't have money, I'm seeing you like a brukenga. Hata niko na guts za kukutukana. Kuna wenye wanakuja kukupima. Atakuja kwako first month, aone kama utamrecognize. Arudi tena aone kama utamrecognize. Ya tatu, najua nini? Utamtukana. Juu unaona ni kama na pia kwa platform yako and she's not even helping you. Umesahau alikuanga akikuhelp, ni sahi ana help watu wengine. Sahi ana help watu wengine. Hata mimi wenye walikuwa wananisaidia sahi, wanasaidia watu wengine because walishanisaidia na wakanitoa kwa matope. Nika glow the way I'm glowing. Wenye walikuwa wanawatch video zangu nikiingia TikTok na saa hizi wataambia huu ameoga. I swear to God. Na nimeoshwa na nani? Same same people, strangers. Mtu hujaiona na macho anakuchange life. Hujai meet, I swear to God, na anakuchange life. Na bado you are going to forget about the person na unamtusi. You are going to forget about. Utasahau huyu alinitumia hata 2,000. Watu wa kwenyu, kuna mtu ashai kukupatia hata 10,000 from your family member. Kuna family member ashai kukwambia wacha nikufungulie biashara. Lakini unapata hawa strangers wenye wametutoa kwa matope bado tunakuwa against them. Sometimes learn how to say thank you. Na ukumbuke umetoka wapi. Don't be a taker all the time. Hata akikuja kwako, mkumbuke, mwambie babe I miss you. Umepotea wapi? Usinipende because niko na pesa. Nipende venye niko. Na ukumbuke umenitoa wapi. Maintain friendship. Ndio kitu kikufanya watakuja wakwambie enyewe huyu Hakuwahi tufanyia hivi. Huyu alikuwa anafanya hivi. Shida tunasahau. Shida tunasahau. Sasa mimi ukuwe na pesa, mi naambianga Mungu bora uhai. Zingine ni God ataleta. Bora ukuwe na uhai na ubelieve in God. Usiguze kwa mganga. Hizo vitu zinaharibu nyota ya mtu. Mimi nilipuliziwa sahani kwa kichwa. Nika bahati yetu naye kenye ilitusaidia ilikuwa ni kupanga. Mtu amepanga ana fake mganga. Na sasa angekuwa mganga original. Singenipeleka one year. The next year Bravin anakuwa zuzu. The next ingine Apondia anaacha shule anakuwa malaya. Juu ile dawa yenye ulipatiwa ukafika nao kwa nyumba, huwa ikuchenji wewe, inachenjia watoto. So, comment section. Hakuna kitu ngumu kwa Mungu. Kama mimi ndo nilipata mamangu akipika kwa stove, ana sufuria. Na akabaiwa na kioi sufuria 12 immediately. Huyu God bado atachange tu kwenyu. I swear to God. God atachange tu kwenyu. Bora ukuwe na heshima na watu. Umesikia? Have discipline. Usiwaiona mbona huyu anaishi kwa takataka. Mbona una life? The same same people who don't have life today. Ndio imagine wewe unaenda kukosa hiyo life. Hadi hata rent kushinda kulipa. Na hawa umekuwa ukiwaambia wana life. Hao ndio sasa watakuwa unawasalimia kwa heshima. The same same people who change our life in this social media so that everybody recognize us. Mnasikia? Hao wenye walikufanya watu wakakujua. Sasa hata wakikusalimia unatoroka. Unaepa. You cannot even to talk to them. Na ni watu ndio wamekufanya wakakujua. Maringo mingi. Umepata pesa kidogo, unaruka kama ndama. You think you will make with those money permanent life. Mtu anaringa kwa hizo social media comment section. Watu wanaringa. Kutana nao wanajiita machieto. Kuwe jovial. Mmegeuka sasa hivi mnaona kama mtu alikuleft haya, anakaa tu umbwa mbele yako. Tumeona ngapi? Ati unajaribu kusalimia hivi mtu anakusalimia na finga ya mbele. Mimi kuna mwenye alinisalimia hivyo nikamwambia next time I will never even shake your hands. Usiwahi. Unafika unasalimia mtu anakusalimia na fingers za mbele hivi. I think hata wai enda mbinguni, hata fariki. Unasalimia mtu hivi na hands za mbele. Ni kama hutawahi fariki kwa hii dunia. You don't think that you are very important. My love, hi babe. You are not important. Sisi wote ni madudu. Kuna mwenye aliniandikia mahali akaniambia ati mimi nachukianga huyu Nyakwar. Unanichukia na tunaenda kuingia kwa coffin. Me and you. I'm not even your family member. I don't know you, you don't know me. Unanihate na unijui. Na funny thing, hata jeneza yetu watu watakata kufika kutuona. Because tutakuwa tumeoza, tunanuka sisi wote. Sometimes kumbuka, wale wamekufa sio important kutushinda sisi wenye tumebaki. Hello. Usifikiri mwenye amelala leo kwa coffin ni important kukushinda wewe. Nyakwar hutaki kucheza game. Nacheza tu. Saa zingine patia watu advice na mafunzo kidogo. Ukumbushe watu past yako. Umesikia babe? Kumbusha watu past yako na wakumbushe mali umetoka na penye umefika. Na wacheni niwaambie comment section, huyu God pia anakusoma sana kitamba kutembelee. Kitamba kutembelee. Ashajua which kind of a person you are. Hi baby. Which kind of a person you are? Are you a giver? Wewe ule ukipatiwa utasumbua watu. Hi my love. Uko na birthday Saturday. Mimi saa zingine naona venye watu wanatumia ma iPhone kujitengeneza mwili. Comment section wakiwapata live live, hata kuongea inawashinda. Na kwa social media wanaruka na wanaomba tu kama Nyakwar hivi. Alafu.
Wengine wanajuanga watawahi kufa. Kuna watu watakufa, hakuna mtu atabaki.
Hey,
Hi babe,
how are you, darling?
I'm good.
Nani anakuchokoza?
Birthday imefika in advance.
Imefika in advance. Nani anakuchokoza?
Nakupenda pia mimi. Birthday yako imefika babe.
Ndiyo, mbona mtu anakuchokoza?
Hapana, mimi hakuna mtu ananichokoza. Mimi napendanga kuambia watu ukweli. Better nikufe na hiyo ukweli yangu. Mimi napendanga kuambia watu ukweli. Unaona hii word Amy. Amy, hata hukujua utawahi kuwa US, hukuzaliwa US na hukujua utafika US. Ngima dhano Nyasaye mapango. Unaona maisha ya binadamu ni God huwa anakuplania maisha yako.
Ukweli.
Na God pia anakupatia akikupima nayo. Kuna hii word yenye watu wamezoea sana kwa social media.
Ndio.
Word hauna maisha. We ni maskini usiambie kitu. Unasikia? Hakunanga hiyo word mbaya kama kuambia mtu ni maskini kwanza. Ama una maisha. The same same person unamwambia unaana maisha leo.
Very wrong.
Huyo huyo utaenda kumuomba, imagine. Utafika kwa mlango yake kumuomba.
Kweli.
Umpe dawa. Kuna mwenye alikuwa anaomba painkiller. Unataka kumpatia pande, wacha request umpatie. Sasa umesikia Amy?
Ukweli.
Mungu ndiye ana change situation ya kila village. Saa zingine naambianga comment section. Even sometimes if you want to do your things, usiwahi open up and until ufanye. Comment section. You want to go to US. Huyo mama yako na few watoto wenyu wanajua ni enough. Usiwahi tangaza, watu walali kwa hii dunia. Kuna kenye umepanga kufanya kwa maisha yako. Usiambie mtu, wacha stukie umeshafanya. Sio kila mtu ni rafiki yako anakutembelea, she's a good person to you.
Yeah, watu ni wachawi.
Kuna mwenye anakusogeza karibu, ajue kama mabaya aliyokufanyia imefanya kazi. Kuna mtu amekuweka bumper to bumper. You think she's your friend. She's not your friend. Anataka kujua kama mabaya aliyokufanyia imefanya kazi. Huyo mwenye unaona kila sana kugongea mlango, kuingia kwako. Nani ukwambia ni true your even your own sister. Your own sister. Akuje kwako unaenda vizuri kumshinda. Huyu anaweza hata kukuua ili aolewe na huyo bwanako uko na yeye. Hata mtoto wenyu wa nyumba akufurahii. Hata mtoto wako wenyu wa nyumba akufurahii maisha unaishi. Na sio kila rafiki anapenda venye unaishi. Sio kila rafiki anapenda maendeleo yako. Kuna zingine fanya astukie umefanya. Wacha kutangazia rafiki leo naenda kununua gari. Hiyo gari hata hutanunua. Kuna watu walali juu ya watu. Ushatoka kenye unaenda kufanya, hautafanya. Wacha wamuke wapate wewe umeweka klabu yako inasonga. Wacha wamuke wewe umepata kazi yako inasonga. Kuliko kutangaza. Wewe unaenda kusema mtoi wangu hivi na hivi na hujui kuna mtu alali juu yako. Sio kila mtu anafurahi mtoto wenyewe akiendelea. Nimetuma request please. Ni wewe ulikuwa unataka dawa? Yaani wewe ni moda hapa. Wewe James, sio wewe. Mwenye alikuwa anaomba dawa ni mwanamke. Wewe pia usiniletee tisa hata hapa. Ni mdada alikuwa anaomba dawa wewe James.
Hello.
Halo.
Yeah.
Oni huyu. Jackson mambo.
Hapa niko.
Unaomba dawa ya nini?
Ya, kuna dawa huwa natumia.
Hebu kamera yako. Hebu kamera Jackson.
Sawa, nafungua.
Na wanasema hapo walikusaidia kwa kolo. Sinaona wanaandika.
Sikupata.
Kwa kolo kuna mtu alikupea pesa? Uko serious?
Yeah, niko serious.
Wenye walikuwa kwa kolo alisaidika? Oh, wanasema hakupanda. Ulipanda kwa kolo?
Simu ilileta shida.
So hawakukupea pesa? Dawa ni ya pesa ngapi?
Ziko ni type tatu tu.
Pesa ngapi?
Ni type tatu, moja ya 650 na 800 na 900 peke yake.
Unaita peke yake?
600, 800, 900 peke yake.
Nyakwar, hey. Relax.
Baba hujui kuongea. Luiti peke yake. Unasema dawa ni pesa fulani na pesa fulani. Ulikuwa unaomba mwenye ako na uwezo akusaidie.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, ni pole pole.
Ukiita peke yake wanaona ni kama uko nayo.
Ah, pole.
Haya, wacha ni hapo huyu nani anataka kukuhelp.
Usema only.
Yeah, usemi only.
Oh, sawa.
Yeah. Ukisema only ni kama wanaona uko nayo.
Dawa ni pesa ngapi? Mimi hata sijasikia.
Nyakwar, habari zenu?
Haya, total amount ya hizo dawa zote ni ngapi? Sema tu total amount.
Si maybe nini hesabu.
Jackson. Haya, umesema ya kwanza ni ya pesa ngapi?
Kuna ya 650 na 800.
Kuna ya? Mm.
Mia sita hamsini
Mengine? Mengine?
Na 800 na 900.
Na ingine umesema ni tatu.
Eh.
Unatibu nini? Ni nini na kufanya kuleta big screen?
Ni dawa ya nini?
Ni nini na kufanya haswa baba?
Dawa Dawa ni mgongo inanisumbuanga na bado nikakuja mgongo ni ya kitambo inanisumbuanga ndio ileta shida ya miguu.
Mm. Mm.
Ah, nikakuja bado nikasikia mbaya nini nikakojeka kidneys.
Kidneys.
Mm. Hata niko na nini ziko hapa niuoneshe.
Wacha uongee na huyu.
Nyakwar, uko gine, uko ket gine, uko ket evidence.
Hai.
Uko na nini? Uko na kata za hospitali?
Yeah.
Hebu tuonyeshe. Unazo?
Ya, kidogo tu ndio natumia kamera ya nyuma dakika moja.
Okay, sawa.
Si, eh.
Umetoka kwa profile yako kaona tembei poa. We naye koro to okiluongri gi nyingi, koro iluongri kama nang'o?
Ah, mondo nini anyuola kik luonga. Lakini asebedo kaluwi ding'eny. Emomiyo ok adwa ga idho lakini mondo akonye akonya.
O sawa, Nyasaye bogwedhi. O koro idwa dong koro yedhe nego ni kama inakuja 2500.
Wacha kuja nini ng'eni nyoro walikuwa wengi ne gin ka ng'ane ne kocha to ne ging'eny to nitie jomoko ma bende ni mboka. Koro nyaka wang'i ang'iya ni ng'ato nigi papers mage konya konye.
Sawa.
Yeah, so maybe anaweza zote documents zake then we see tuone gani ni important sana then tuone vile tunamsaidia.
Hizi ni picha,
Mm.
hizi ni picha za mgongo.
Mm.
Ulivunjika ama ni nini?
Ilileta tu shida bure.
Na kataza hospitali ziko wapi?
Nini nini?
Umeenda hospitali mwisho lini? This month umeenda hospitali? Nataka vitu current, si vitu za kitambo.
Hii sio ya kitambo. Ngoja uone tarehe.
Iko wapi za this month?
Mwezi wa nini? Na nataka kliniki. Kliniki ndio niko nayo.
Ah, mama anasema utembei vizuri. Kuna shida ya kutembea pia?
Eh, hiyo mgongo ndio ilileta shida.
Na madawa ziko wapi? Unajua nataka wachana picha. Kuna lazima kuna kitabu ya hospitali, statement za daktari, vitu kama hizo. This is 21, 25 mwezi wa sita.
Ha?
Hii ni mwisho ulienda hospitali mwisho mwezi wa sita.
Eh, kuna vipimo navaa kupimwa ndio nini? Ndio niende hizi vipimo hizi.
Paketi za dawa zenye unatumia ziko wapi? Paketi. Ziko wapi paketi za dawa?
Nyako ineno nang'o? Anya chulo ne mar 650 ni.
Mondo akony ng'at moro kendo.
Si ni sawa? Ni sawa.
Dawa.
Nini Jackson, tupe tu namba basi. Nipe namba yako nilipe ya 6.
Tena namba yako Jackson upatiwe hiyo ya 650, baki hizo mbili.
Again, adhi ya app koro awinjo awinja kowacho taoro.
Haya, Eza anasema okay, kidogo.
07.
Eza unapanda. Panda nikupe namba yake babe.
0.
Aya, ameenda kwa M-Pesa, patiana namba yako huko.
007.
07.
Eza kuja.